Twende sasa swali linalofuata tuone linavyokwenda.
Twende swali la fuata, ndio. Swali linalofuata, msikilizaji anaanza na kusema hivi: Shalom mheshimiwa nabii, mimi naomba unipe mchanuo wa swali hili.
Mhm. Mm.
Biblia inasema mtu akimkiri Yesu unakuwa umeokoka. Nikodemu akaambiwa ni mpaka azaliwe mara ya pili. Je, nini maana ya kuokoka na kuurithi ufalme wa mbinguni?
Mm.
Je, utofauti ni upi kati ya maneno haya? Je, yanaweza kuwa na maana sawa?
Mhm.
Anaitwa Liveri Joseph wa Bara.
Mm. Swali lake ni zuri na lina viwango.
Ndio.
Lina viwango vya kueleweka.
Mm.
Anauliza mwenyewe hapa kwamba anataka kuona kama kuna tofauti
Ndio. Out. Ndio.
kulingana na swali lake.
Mm.
Labda ulirudie tena kwa faida ya msikilizaji.
Sawa kabisa.
Mhm.
Shalom mheshimiwa nabii, mimi naomba unipe mchanuo wa swali hili.
Naam.
Biblia inasema mtu akimkiri Yesu unakuwa umeokoka.
Mhm. Naam.
Nikodemu akaambiwa ni mpaka azaliwe mara ya pili. Je, nini maana ya kuokoka na kuurithi ufalme wa mbinguni?
Mm.
Je, utofauti ni upi kati ya maneno haya? Je, yaweza kuwa na maana sawa?
Mhm. Anataka kujua tofauti hizo
Ndio.
Mm.
kwamba ukimkiri Yesu Kristo unakuwa umeokoka. Kwa mujibu wa Warumi sura ya 10 mstari wa 8-9, habari hizi ziko hapo.
Mhm. Ndio, ndio.
Unaweza kuona wazi kwamba kwa maana ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini kwa moyo wako unakuwa umeokoka.
Mm.
Lakini sasa anahoji kwamba kama hivyo ndivyo kukiri, kwa nini
Mm.
Nikodemu.
Nikodemo au Nikodemo, sema Nikodemo alikuwa anaambiwa yeye lazima azaliwe mara ya pili.
Mm. Mm. Mm.
Je, kuna tofauti ya kuzaliwa mara ya pili? Anauliza, kuna tofauti ya kuzaliwa mara ya pili na kukiri, yani
Mm.
Ndio.
kupokea wokovu
Wokovu, ndio.
Mm. Mm.
kwa njia ya kukiri, kwamba huyu anayepokea wokovu kwa njia ya kukiri ni tofauti na huyu anayepokea wokovu kwa njia ya kuzaliwa mara ya pili,
Mhm. Mhm. Mm. Kuzaliwa mara ya pili.
Mara pili.
au zote ni sawa au inakuwaje? Anataka kufafanuliwa.
Mm.
Swali lake kwa hiyo ni zuri sana.
Ndio.
Mhm.
Anataka au anasema au inaweza kuwa na maana sawa. Kwa hiyo anataka kufafanuliwa hapa.
Mm. Mm.
Ndio.
Na mimi naona ni vizuri tumfafanulie.
Sawa sawa.
Ukweli ni kwamba lugha tu ndio inatofautiana, lakini maana ni moja.
Mm. Sawa. Aha. Sawa sawa.
Maana ya kuokoka na kuzaliwa mara ya pili. Kwa kifupi swali lake ndio hilo.
Mm.
Tofauti ya kuokoka na kuzaliwa mara ya pili.
Mm.
Maana au uelekeo ni mmoja.
Mhm.
Tofauti ni lugha.
Sawa.
Hapa kuna kusema kuokoka na hapa kuna kusema kuzaliwa mara ya pili.
Mm. Kuzaliwa mara. Mm.
Kwa tofauti ni lugha, lakini maana ni moja.
Sawa.
Kwa hiyo nimeanza kujibu swali lake.
Aha.
Maana ni moja.
Ni moja.
Kwa hiyo kuokoka kwa kukiri ndio kuzaliwa mara ya pili.
Ya pili.
Mm.
Ndio.
Lakini kwa kumkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Aha.
Tofauti ya Nicodemus au Nikodemo anapoelezwa habari hizi na Yesu,
Mm.
Yesu alikuwa anamuonyesha umuhimu wa kumkubali Yesu. Nikodemo amkubali Yesu anayeongea kuwa yeye ndiye mwana wa Mungu, na atakapokubali na kumwamini na kumkiri, basi atakuwa amezaliwa mara ya pili.
Ah. Mm.
Lakini maelezo ni mengi, ndio maana anauliza sasa, itabidi ni Kuzaliwa mara ya pili inabidi niingie tumboni mwa mama yangu au nifanyeje?
Ndio.
Unaona, anauliza. Baadaye Yesu anaona, no, hapana, sio hivyo.
Yeah.
Kilichozaliwa kwa mwili ni
Ni mwili.
Ni
mwili, lakini
Mm.
mwili.
kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo ulishazaliwa katika mwili tayari, lakini utazaliwa katika roho na maji, maji na roho.
Mm.
Kwa maana maji ni ubatizo, lakini roho ni Roho Mtakatifu.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Unakuwa umezaliwa upya.
Pia.
Mhm.
Paulo anazungumza katika Wakorinto wa pili, ningetaka tusome pale kama unaweza kuwa umefika.
Mm.
Ndio.
Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 nao unasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya,
Naam. Naam.
Mm.
ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Mm.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Yesu Kristo, ndani au katika Yesu Kristo, amekuwa kiumbe kipya, a new creation.
Mm. Mm. Mm.
Ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa
Yamepita.
Mapya.
mapya. Huko ndiko kuzaliwa mara
Mm.
Yeah.
Ya pili.
ya pili, yani kuzaliwa upya maana yake katika wokovu, na ndio wokovu wenyewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unapokuzaliwa, kitendo cha kuzaliwa mara ya pili, maana yake hiyo ni lugha, nilisema ni lugha tu, lakini maana yake hasa ni kuwa transformed, yani kitu kinahamishwa kutoka ufalme mmoja kikaonekana kwenye ufalme mwingine kama kitu kipya.
Sawa. Mm. Mhm. Sawa sawa.
Sawa.
Kwa mfano, mtoto kama hajazaliwa duniani hatumjui, hayupo.
Mm. Mm.
Ni kweli.
Lakini akishatokea wote tunamuona huyu hapa amezaliwa, tunasema ni mtoto amezaliwa, ni mpya, amekuja duniani, ni mdogo, mtoto amezaliwa, ametoka kwenye ufalme au eneo la kuto kuexist.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa labda mahali pengine, lakini akaonekana kwetu.
Mm.
Kwetu amekuja kama kiumbe kipya,
Kipya.
Kipya.
Mm.
hakina historia ya kuishi tena.
Ni kweli.
Hapo ndo ameanza historia kwetu sisi.
Tulia.
Mm.
Kama alikuwa anaishi kwingine hatujui, lakini ameanza kwetu kama
Wait.
Naam.
historia mpya kwake.
Mm. Mm.
Kwa amekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili ndiko kuokoka kwenyewe, na kuokoka kwenyewe ndiko kuzaliwa mara ya pili, to be born again.
Mm. Mm. Ndio.
Maana yake ndio hivyo.
Mhm.
Kwa hivyo unazaliwa mara ya pili kwa njia ya Roho. Kwa hivyo nafikiri ningeweza kusema swali lake tumeliqualify.
Ndio, sawa kabisa.
Yeah. Twende swali lingine kabla hatujarudi kwenu studio.
Sawa.
Sawa kabisa.
Naam.
Swali lingine huyu msikilizaji wetu anauliza hivi. Swali la kwanza ameweka kwenye mabano hapa.
Naam.
Anasema mtoto Yesu alipokimbizwa Misri, kule walikaa miaka mingapi kabla ya kurudi Uyahudini? Swali la pili, wale mamajusi walioona ile nyota walikuwa Waisraeli? Walijuaje mambo haya kuwa mfalme amezaliwa? Huyu si mwingine anaitwa Ibrahim Daudi kutoka Mandi Babati.
Ibrahim Daudi kutoka Mandi Babati anauliza swali lake nimeliona limejikita katika mambo mawili.
Mandi Babati. Ndio. Mawili, ndio.
Kwanza anataka kujua kwamba Yesu alipokimbilia na wazazi wake, alipokimbizwa kule Misri, alikaa muda gani?
Misri, Muda wa miaka mingapi?
Mm.
Mingapi?
Mm.
Lakini pia anauliza kuhusu mamajusi. Ningetaka urudie tena swali lake.
Sawa kabisa. Swali la kwanza anauliza, mtoto Yesu alipokimbizwa Misri, kule walikaa miaka mingapi kabla ya kurudi Uyahudini?
Swali la kwanza, Uyahudini. Naam.
Swali la kwanza hilo. La pili anauliza, wale mamajusi walioona ile nyota walikuwa Waisraeli? Walijuaje mambo hayo kuwa ni mfalme amezaliwa?
Ni mimi Ibrahim Daudi wa Mandi Babati.
Na hilo ndio swali. Hili la pili hasa ndio swali. La kwanza ni kupita tu, kwa sababu
Sawa.
Ndio.
anataka kujua walikaa miaka mingapi. Kama mtu anakuuliza utakaa siku ngapi, kwa hiyo huhitaji kwenda kwa kina kuchambua kumweleza kirefu maana ya siku moja au tano.
Kweli.
Ah.
Lakini hili swali, hii kipengele cha pili ndio swali hasa.
Cha pili ndio.
Mm.
Ningeomba urudie kipengele cha pili.
Wale mamajusi walioona ile nyota walikuwa Waisraeli.
Namba moja hiyo.
Mhm.
Namba moja hiyo.
Walikuwa ni Waisraeli.
Israeli
Mm.
Anataka kujua wale mamajusi
anawata.
Mm.
walioona ile nyota, je, walikuwa ni Waisraeli?
Mm.
Ehe.
Mm.
Ehe.
Walijuaje mambo hayo kuwa mfalme amezaliwa?
Walijuaje mambo hayo kuwa ni mfalme
Mfalme
Amen.
amezaliwa?
zaliwa.
Mm.
Hili sasa ndio swali. Hili mimi nasikia raha kwa sababu hili sasa linanifanya natumia akili yangu yote, linanipa sababu kuwa nimesoma na nimeishi duniani.
Mm. Sawa sawa.
Lakini hili lingine la Yesu na wazazi wake walipoenda Misri walikaa siku ngapi?
So, Misri. Miaka
Eh.
Miaka mingapi?
mingapi?
Walikaa miaka mitatu. Kwa hiyo tumemaliza hilo.
Oh, okay.
Utakaa siku ngapi? Tatu. Basi nafikiri tumemaliza jibu.
Mm.
Walikaa miaka mitatu.
Sawa kabisa.
Na uzuri ni kwamba mimi nilitembelea Misri kwenye nyumba waliokaa, nyumba ambayo Yesu na akiwa katoto na mama yake, Mama Maria, pamoja na mzee Yusufu.
Mm. Ah. Mm. Mm. Ndio, ndio.
Ile nyumba walipofika wakafikia pale kukaa kwa miaka mitatu.
Ehe. Mm.
Nilifika pale nikaingia nikapaona vizuri, na imejengwa kwa juu yake kuongezewa, lakini kwa chini kuna mbao zinaonyesha mwisho wa majenzi ya tangu wakati wa Yesu.
Mhm. Aha.
Kwa chini panaonyesha masalia ya tangu wakati wa Yesu, ule udongo ulivyokuwa na ujenzi wake ulivyokuwa.
Sawa sawa. Mm.
Lakini kwa juu kule pameongezewa ongezewa ili ikae kama kitalii zaidi.
Kuhifadhi kumbukumbu.
Naam.
Mm.
Kwa hivyo niliweza kuona na historia nzima na jinsi walikaa miaka mitatu mpaka baada ya kuambiwa kwamba Mungu alipowapa tena taarifa kwa njia ya malaika.
Mm. Mm.
Wakati ule ilikuwa ni malaika kwa sababu manabii walikuwa bado hawajawa.
Mm.
Unajua ulikuwa ni kama wakati ule wa Eli,
Mm.
Ndio.
taa ilikuwa inazima. Sasa inabidi malaika wafanye kazi kwanza, kwa sababu manabii hamna sasa kipindi. Kwa hiyo ndio wakawa wanaleta habari.
Mm.
Lakini kimsingi ile habari ilikuwa ni kazi ya nabii.
Sawa sawa. Mm.
Malaika ilibidi watumwe mambo ya kinabii, kamwambie fulani kwamba ndio kazi zetu sasa.
Mm.
Kama leo ningeambiwa mwambie fulani atachukua mimba, atamzaa mtoto, atakuwa mtumishi wa Mungu.
Mm. Mm.
Sasa umeona sio kitu kikubwa sana kwetu leo.
Ndio, ndio.
Lakini sasa zamani malaika ilibidi aje kutoa hiyo taarifa.
Mm.
Kwa hivyo tunaona walikaa tu miaka mitatu. Waliposikia Herode amekufa, malaika alikuja aliwaambia mchukue mtoto mrudi sasa, kwa sababu Herode amekufa.
Mm.
Kwa hiyo wakaanza tena kuabiri kurudi nchini Israeli,
Sawa kabisa,
Ndio, ndio.
kurudi na mtoto.
ndio.
Mm.
Kwa hiyo swali hilo, kipengele cha kwanza tungeweza kusema linakidhi majibu yake.
Kabisa.
Sawa sawa.
Labda swali hasa ni hili, sehemu ya B,
Mm.
Ndio.
mamajusi walioona ile nyota
Ile nyota walikuwa Waisraeli.
Mm.
walikuwa Waisraeli. Tuanze hapo, afu tutamalizia kipande kilichobaki.
Ndio.
Sawa.
Mamajusi walioona ile nyota hawakuwa Waisraeli.
Oh.
Hawakuwa Waisraeli.
Mhm.
Walikuwa makafiri kutoka katika nchi ya Wakaldayo.
Ah.
Yaani kwa maneno mengine walikuwa watu wa dini zingine au dini ingine ambayo ilitoka Ukaldayo.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo nchi ya Ukaldayo au Wakaldayo wakati huo inapoitwa nchi ya Wakaldayo, Wanaposema nchi kutoka mashariki, mashariki ilikuwa ni nchi ya Wakaldayo.
Mhm. Ndio. Mm.
Mhm.
Na nchi ya Wakaldayo wakati huo tukiileta kwa leo ndio nchi ya Iraq.
Sawa sawa. Mm.
Mm.
Aha.
Kwa hiyo walikuwa makabila ya watu wa Iraq ya leo
Mm.
Mm.
walioko kule, wanaoishi kule.
Mhm. Mm.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kama unajua Iraq wanaishi watu wa namna gani, basi hao mamajusi ndio walikuwa watu wa kabila za huko.
Mhm.
Yes.
Kwa hiyo walitoka huko, ila walikuwa na elimu ya nyota.
Mm. Sawa sawa.
Mm.
Kama unavyojua, baadhi ya makabila au dini fulani zinasisitiza sana katika kusomea mambo ya nyota,
Mm.
Mm.
unajimu na
Mm.
Mhm.
Mm.
hivi.
Mm.
Basi hawa ndo walikuwa na wao ni waalimu wa uchawi wa masuala ya unajimu.
Mm.
Mm.
Kwa hivyo waliweza kujua ukiona nyota fulani maana yake ni nini, na ukiona jambo fulani maana yake ni nini.
Sawa sawa.
Kwa hivyo waliweza walipoona nyota ile kwa mbali na ikiweza kuonekana katika mtazamo ambao ni wa tofauti
Mm.
Mm.
katika mahesabu yao, wakapiga wakaona kwamba hii nyota ni ya kifalme.
Mm.
Ah.
Wakasema, jamani, tunakaa hapa na mfalme amezaliwa, hebu tuifuate ile nyota tujue huyu mfalme ni unani na yuko wapi.
Mm.
Kwa sababu hawa wanajimu walikuwa wanatumika kutoa taarifa kwa kila mfalme wa wakati huo.
Sawa sawa. Aha.
Mm.
Mfalme alitawala kwa maneno ya manajimu, wanadimu, hawa watu wa nyota.
Mm. Mhm.
Kama vile tunavyosema sisi manabii kwa upande wa Mungu,
Ndio. Aha.
Mm.
wao walikuwa wanafanya hizo shughuli za kupiga ramli na nini na hivi, kujua hivi vitu vinakwenda kwendaje, kama kiuchawi, kishirikina, kwa elimu ile
Mm. Ndio, ndio.
Yeah.
Mm.
ya nyota na unajimu.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo waliweza kuwa na hiyo elimu, wakaweza kujua kwamba nyota ile itakuwa na maana gani.
Mm.
In fact, mamajusi wenyewe, tunaposema mamajusi, sio hasa wanawake kama vile tunavyosikia ile neno mamajusi.
Mm. Mm.
Majusi ndio.
Wengi wanafikiri wakisikia mamajusi wanadhani ni wanawake.
Eh.
Mm.
Ni kauli tu yenye kumaanisha astronomers, yani watu wenye elimu ya nyota, wanajimu.
Mm. Mm.
Lakini walikuwa ni wanaume watatu.
Sawa sawa. Aha.
Kwa hiyo wao walisafiri sana kuja upande huu kutoka mashariki, wakaja upande huu wa Israel kuja kuona, maana walikuwa wanafuata tu nyota.
Eh.
Wao hawakuwa wanataka kujua kwamba iko wapi na nini, na walikuwa wanafuata nyota tu. Ikipotea wanasimama kwanza, wanapiga piga zile nani zao kidogo, wakishaona iko mara imetokea, wanaenda wanaifuata, wanakwenda, hatimaye wakafika.
Mm.
Lakini unaona sasa, kwa sababu walikuwa wanatambulika kati ya ufalme na
Mhm.
Mm.
ufalme, ilikuwa ni makosa kuingia Israel bila watu kama wale
Sawa. Mhm. Mm.
Mm.
ambao wana sifa iliyojulikana na iliyotukuka kwa elimu ya uchawi na unajimu,
Mm. Mm.
Mm.
kuingia kwenye territory, nchi ingine, kuleta mambo ya uganga na unajimu bila mfalme wa nchi hiyo kujua.
Mm. Kujua.
Ni makosa sana, ni makosa.
Ah. Sawa sawa.
Kwa hiyo ilibidi wakiingia walikuwa wanapokelewa kidiplomasia
Mm.
Mm.
kabisa, wanapokelewa kabisa. Kama ni siku hizi tungesema wanapaka wamepewa passport za diplomatic passports.
Mm.
Wanaingia, wanapita VIP, wanaenda kwanza Ikulu.
Mm.
Mm.
Wakishamuona rais ndio wanamueleza nini kimewaleta. Maana rais akiwaona sasa, vipi, kuna tatizo nchini kwangu mmeona au nini?
Mm.
Mmepiga piga bao, mmeona kuna shida au nini? Wanasema tumeona kuna nyota hapa kwako.
Eh.
Yaani fikiri tumeifuatilia kutoka Iraki, tumekuja Israel, tumeona kuna nyota.
I see. Mm.
Sasa hii nyota, nyota inasema nini?
Mm.
Nyota hii inasema kwamba kuna mfalme amezaliwa nchini kwako. Ah, wapi, haiwezekani.
Eh.
Mfalme lazima azaliwe kwangu, sio sasa inakuwaje huyu mwingine kazaliwa kutoka wapi?
Eh.
Ah, kwa kweli hatuwezi kujua, ndio maana tumeona tukujulishe mambo haya.
Mm.
See.
Ila sisi tumefurahi
Mm.
Mm.
kwa sababu ni nyota nzuri, maana tumeichunguza tukaona katika vipimo vyetu ni nyota nzuri.
Eh. Ah.
Mm.
Mtoto ana Ya baraka huyu. Kwa hiyo sharti tumuone. Kwa hiyo tukasafiri, tumekaa siku zote barabarani tukitafiti mpaka tumefika. Sasa tunafikiri unajua utuonyesha. Akasema hapana, mimi sijui jamani. Akaita wazee, mfalme, unani jamani, mmewahi kusikia kuna mfalme? Wakasema hata hilo hatujui kwa kweli. Na nyinyi hamjui, wajinga wote mnakula chakula changu kila siku nawaandalia karamu Ikulu, hamjui mnakaa mnafanya nini hapa? Akasema hatujui. Basi sasa ikawa basi akawatuma wale wale. Basi bwana, ninyi mkienda kule mkiweza kumuona kama yupo kweli, basi mrudi mniambie na mimi niende nikamsujudu. Lakini alikuwa na nia ya kumuua. Kwa hiyo kwa kifupi niseme basi kwamba wale wakatoka, ikabidi waendelee na bao lao kupiga piga ili kujua kabisa iko wapi. Kwa hiyo walivyokuwa wametoka kwa mfalme wakafadhaika sana. Sasa hata mfalme mwenyewe hajui. Kwa hiyo wakaendelea kupiga piga, wakakaa mahali wanangoja, usiku unapita, unaingia na wapili, baadaye ikatokeza. Ilipotokeza hii hapa tena kubwa kabisa. Sasa wakasema tusimwambie mtu. Wakaenda wenyewe wakaifuata, wakaifuata, wakaifuata. Wanajua ukiona nyota ile imekaa pale, mwanga wake una point down chini kiasi hiki, lazima itakuwa ni kama kilomita kadhaa.
Wanajua
kabisa, yani kama ni sasa tungesema GPS, yani wanajua kabisa. Basi wewe wakaenda wakaona wanavuka mpaka wa Yerusalemu, wanaenda kwa nani eneo ambalo kwa sasa linaitwa Palestina, ambalo ndiko kuna sehemu inaitwa Bethlehem.
Sawa sawa.
Bethlehem ambaye ni nyumba ya mikate.
Sawa sawa.
Yesu alisema mimi ndiye mkate. Kwa hiyo alizaliwa Bethlehem kwenye nyumba ya mikate.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika katikati ya mikate yeye akawa ndio mkate mkubwa.
Mkate wa uzima.
Mkate wa uzima, anasema yeye anilaye mimi hataona njaa hata kufa. Lakini hii mikate yenu hii mnayekula hii mnadanganywa.
Hamtaishi kwa hii mikate.
Kwa hiyo sasa wakafika paka pale.
Sawa sawa.
Walipofika wakaona wanaongea na wenzao kule, maana kule sasa ni kwa sasa tunaita Palestina kule. Kwa hiyo wakaingia kule wakakuta wenzao wanaongea lugha yao. Wakafika kule wakasema hapa kuna nyota nini sasa pale wamefika, inamulika kabisa. Wakafika kwenye hori ya kulia ng'ombe.
Ndio.
Kwa hiyo wakakuta kweli mtoto amelala. Na wakasema kwanza walivyoangalia wakashangaa kwa sababu yule wenye watoto na mtoto ni watu wa Kiebrania. Sasa wanashangaa hii imekuwaje, maana walifikiri watakuta watu wa dini yao. Sasa wakasema lakini tumekuja hata hivyo mtoto huyu jamani ni nyota nzuri. Jamani tumekuja. Wakapiga magoti, wakasujudu. Unajua mtoto hana mawaa. Kwa hiyo wakasujudu pale, wakatoa zawadi zao, uvumba, mane mane, tunu, dhahabu.
Wakatoa heshima za kifalme.
Wakatoa heshima za kifalme kabisa. Wakamaliza. Walivyomaliza wakaondoka. Yaani wanajua walichokifanya. Wakaondoka. Na wakawaza neno, wakasema tukirudi kwa yule bwana, maana sisi wao si wapiga ramli, washajua yule bwana anataka kumuua. Sasa mtoto nyota njema, sisi tumetoka mbali. Jamani tumwacheni mtoto akue, tuone atakuwa nani. Hebu sisi tuchepuke njia zingine turudi kwetu huko Iraki, Ukaldayo. Wakapita barabara zingine za panya hivi ni wakaenda. Wakaondoka wakarudi kwao.
Ndio.
Kwa kifupi nimelijibu lote tu mpaka ile sehemu ya mwisho, walijuaje mambo hayo kuwa ni mfalme amezaliwa? Nafikiri tumejibu Kwamba ndivyo ilivyokuwa.
Tumejibu.
Tunaendelea sasa na swali lingine